Leo ikiwa ni Septemba 24 mwezi wa 9 2025, katika uwanja wa michezo tunaye aliyekuwa kocha na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa tunamtambua kama Mzee Abdallah Kibadeni Mputa. Mzee Kibadeni leo amestaajabisha watu ama ametoa sintofahamu katika mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba Bora Fadlu kaondoka Simba. Basi kauli hii imezua utata sana na maswali mengi yameendelea kuulizwa katika mitandao ya kijamii katika peji tofauti tofauti za Instagram, Facebook, platform nyingine za social media. Mzee Kibadeni alifanya interview na kituo kimoja cha redio ambayo ameulizwa kuhusiana na kuondoka kwa Fadlu Davids katika klabu ya Simba ili aweze kutoa maoni yake, lakini aliweza kuzungumza mengi, aliweza kuzungumza mazuri ya Fadlu, aliweza kuzungumza na madhaifu ya Fadlu Davids, lakini pia aliweza kupigilia msumari na kusema kwamba kama kocha hana uwezo wa kuleta makombe ama ni bora alivyoondoka. Kwa hivyo yeye kwa mtazamo wake Mzee Abdallah Kibadeni amesema kwamba unaweza ukawa na timu nzuri lakini huna uwezo wa kuleta makombe. Watu wanachohitaji ni makombe, watu hawahitaji timu nzuri. Kwa hiyo kama kocha huna uwezo wa kuleta makombe kwenye klabu, basi klabu inaweza kufanya maamuzi magumu kama maamuzi hayo yaliyofanyika kwenye klabu ya Simba. Lakini Fadlu ameondoka ghafla na klabu ya Simba imethibitisha kwamba uondokaji wa Fadlu ni yeye mwenyewe kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Simba na si kwamba Simba imemfukuza Fadlu Davids. Lakini nyepesi nyepesi tu ni kwamba Fadlu Davids tayari ameshajiunga na klabu nyingine ya Raja Club Athletics. Mpaka sasa tunavyozungumza siku ya leo tayari ameshaanza kufanya training na wachezaji wa klabu hiyo. Inaonekana ni kama haya maamuzi ya kuondoka tayari alikuwa ameshafanya kabla ya kwenda kuomba klabu ya Simba kuvunja mkataba. Ni bora kocha Fadlu kaondoka klabuni hapo, kwani amekuwa kocha ambaye ameshindwa kuipa ubingwa wowote timu hiyo, hivyo kushindwa kuendeleza rekodi za klabu hiyo kutoa makombe. Na maoni ya watu imekuwa benki sana, na wengine wakijaribu kutiririka na kuonyesha hisia zao kupitia comment. Na hii ni Tmedia One, tunaendelea kukupa tabasamu la kimichezo, tunazitafuta taarifa na tunakuletea kiganjani mwako.